Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, I needed to ask yourself a question. First, number one. Okay? The report has come out ya Infotrak. Now, the report indicate kwamba William Ruto ana lead. Na let me begin with this one. Since Baba aanze kuvie for the president, Baba ameishi kushinda Infotrak. Yo, each and every time wakirelease report yao, Baba anakuanga mbele. Na Baba hakuwahi shinda hizo, Baba hakuwahi shinda hiyo kura. Lakini each and every time anafanya nini? Anasema anashinda. Now, wamerelease kwamba Kalonzo na Sifuna wakishikana wanaweza kuwa nini? Wanaweza kuwa number 2. For me, Kalonzo na Sifuna is not a bad idea. Lakini wa Kenya ata deliver. Because number one, wacha tuambiane vitu zingine ukweli. Kenyan politics is normally inaendanga na numbers. Whoever control a large of numbers voters in terms of voters ndo anakuanga nini? Anakuanga the second vice president. Angalia hivi. Each and every time vice president akitoka kwa jamii fulani, the second one huwa anatoka pande ya mlima. Kwa sababu gani huwa wanaweka pande ya mlima? Wanaweka pande ya mlima kwa sababu ya votes. Unaona? To convince hao watu wa mlima kwamba wako na position kwa nini? Kwa government. Which is not bad. Kwa sababu hiyo ndio politics za Kenya and that's the reality. We normally do it in terms of regional politics before kuwe president. Sifuna anaweza deliver. Kwa sababu saizi anatoka pande ya Western, anaweza deliver. There's a problem somewhere, but people doesn't want to talk about it. There's a big problem somewhere. If you want to become a president, you have to first of all control Western, you control Nyanza, you control Coast, eh? Then ukuwe na half of vote pande wapi? Pande ya mlima. Then utafute wapi? Marsabit na uko hizo Northeastern, wacha niseme hivyo, pande za Northeastern. Ndio uweze kufanya nini? Ndio uweze kuleta watu wote pamoja. Has today, we stand today, the only person who can deliver that thing ni Matiang'i. Let me explain why. Matiang'i wanampenda zaidi juu hana scandal yoyote. Hiyo ndio maana nasema anapendwa, hana scandal. Ukirudi nyuma, some of the people may say, tusemaje, Kalonzo ako na 50-50. Unaona? But kama tunaweza tie watu wangapi? Wawili. Let us stop this. Tunasema ati Kalonzo na Sifuna, hapana. If we want to win this election, we only have to produce two people kwa main ballot. Watu wangapi? Matiang'i and Kalonzo. Tuache kuzieka in terms of ianze kuwa kitu ingine inaweza kuwa difficult saizi. Unaona? Tukiiweka in terms of tunaweza kuangalia ati Sifuna kwa sababu alitolewa ODM na hizo party nini hizo macha nini zingine zote, tumweke kama running mate wa Kalonzo, haita work. Haita work. Because we need Sifuna aenda run kwa, wacha tuseme aenda run kama Senate. Unaona? Anaweza vie hata kama ni Western ama arudi Nairobi mahali penye ako. Mahali penye anataka anaweza vie. Lakini hivi vitu zote za hizi zinareleasiwa juu ya kutuchanganya. Eh? Kutuchanganya akili.
Unaenda kuvie nani?